Kutoka huko Njombe kuna taarifa inayomhusu mtoto mwenye umri wa miaka 14 kuhukumiwa kifungo kwenda jela kwa kosa la kumbaka mtoto mwenzake wa darasa la kwanza mwenye umri wa miaka 9. Taarifa zaidi zinasema kwamba mahakama ya watoto wilaya ya Ludewa huko mkoani Njombe mwezi Machi 14 mwaka 2022 imemhukumu mtoto wa miaka 14 kwa kosa la kumbaka mtoto wa darasa la kwanza mwenye umri wa miaka 9 ambalo jina lake limehifadhiwa katika kijiji cha Shaurimoyo wilayani humo. Hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Bwana Isaac Ayengo amesema kwamba baada ya mtuhumiwa kukiri kutenda kosa hilo amehukumiwa kifungo cha nje cha miezi 4. Kifungo hicho kitaambatana na kulipa faini ya shilingi 400,000 kwa muhanga wa tukio hilo kwa kipindi cha miezi 4. Pia mtuhumiwa huyo amehitajika kuripoti kwa afisa ustawi wa jamii mara moja kwa wiki kwa kipindi hicho cha kifungo alichopewa, kutii maelezo ya afisa ustawi wa jamii na kuhudhuria shuleni kwa ajili ya kuanza kidato cha kwanza, kutoingia maeneo ya burudani au ya starehe. Pia aliendelea kusema kwamba mtuhumiwa alikiri kosa hilo pamoja na hoja 9 za upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupelekea kupokea ripoti ya afisa ustawi wa jamii iliyohusu makuzi na maisha ya mtuhumiwa huyo, huku akiomboleza kuwa ni mara yake ya kwanza na kuomba asamehewe. Akisomewa shtaka hilo na mwendesha mashtaka wa mahakama hiyo ajulikanaye kwa jina la Asifiwe Asajile mnamo Januari 31 mwaka huu katika kijiji cha Shaurimoyo majira ya jioni, mtoto huyo alitenda kosa hilo la ubakaji ikiwa ni kinyume na kifungu cha namba 130(1) na 131(1) cha sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 marejeo 2019. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.